Na mtazamaji, utalazimika kulipa zaidi ili kununua bidhaa zinazotengenezwa kwa plastiki baada ya hazina ya kitaifa kupendekeza ushuru wa asilimia 25 kwa utengenezaji wa bidhaa za plastiki au shilingi 200 kwa kila moja. Katika mapendekezo yanayolenga kuongeza wavu wa walipa kodi, wageni wasio na makao rasmi humu nchini watatakiwa kulipa ushuru kwa kutumia huduma zinazotozwa ushuru.
To enhance clarity and consistency in the administration of excise duty legislation, the bill is proposing to amend the Excise Duty Act to clarify that imported plastic products, including plates, self-adhesive plastics, and printed polymers, will be subjected to excise duty at 25% of the excise value or 200 per kilogram, whichever is higher. Network. The bill proposes to amend the Excise Duty Act to bring non-resident persons without a physical presence in Kenya into the tax net when they supply accessible services through these mediums.